Wewe una akili? Yaani kichwani mwako una akili kabisa? Nisikilize kwa makini. Mdogo wako sijamfunga kamba mguuni. Umenielewa? Mdogo wako sijamfunga nyororo. Mdogo wako ana familia yake, hana mume wake, ana mtoto. Kwa hiyo huo utumbo unaoniambia hapa, naomba unyamaze.
Amerudi, hakuna kichobadilika. Amerudi kutoka South Africa, Sulagozi. Amerudi, hakuna kichobadilika. Amerudi,
Hivi wewe unawezaje kuficha siri ya dada yako? Unawezaje kukaa na vitu ambavyo vigumu katika moyo wako?
Kwa nini shemeji? Unamaanisha nini?
Ah, kumbe uelewi chochote kinachoendelea, ndio eh? Hapa mtaani sasa hivi sio siri tena. Yaani unawezaje kukaa na mapambano ambayo unahisi kabisa yatakuja kumuumiza mtu mwingine? Na isitoshe unaniacha kabisa mimi ni mwanaume mwenzio. Napambana kwa ajili ya familia yangu, kuitengeneza familia yangu iwe bora, Aisa ni awe bora, kumbe nalea damu sio yangu. Naomba niambie ukweli. Kwa nini umeamua kunificha?
Mama. Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Hauelewi chochote. Kwa sababu wewe ni bogas. Shemeji, anayekutukana siku zote basi jua kabisa anakuambia ukweli. Na mimi nitakutukana kupitia maneno yangu. Shemeji, sitaki kuzungumza sana. Leo ndo naelewa kwa nini dada yako ameondoka pale nyumbani. Leo siku ya pili simuoni. Kumbe kwa sababu siri zenu tayari zinahisi zinavujika huku mtaani. Uweze kuondoa siri na uweze kuondoa hiyo sijui midude gani huko moyoni mwenu. Dada yako anaamua kuondoka. Niambie ukweli. Sulagozi si ndo shemeji yako? Na si ndo damu yake? Aisa.
Mama. Sulagozi mimi sio shemeji yangu. Unajua shemeji yangu ni wewe. Unaniambiaje Sulagozi mimi shemeji yangu?
Nisikilize. Aisa ni mwanangu au ni mtoto wa Sulagozi?
amerudi, hakuna kichobadilika. Amerudi kutoka South Africa, amerudi.
Yo, Sizo Magridi.
Alikuwa mwema kitambo, kipindi janza ya mambo.
China, mimi najua unanitambua vizuri sana. Yaani unanijua vizuri sana tena sana. Unajua sisi hatuna maisha mazuri wala mabaya. Tunakula nyumbani, tunajisaidia kwa jirani. Afu shoga yako anachukulia poa, anachukulia mimi mnyasa, si ndio? Siku ya pili leo sijamuona. Naomba uniambie kweli, shoga yako yuko wapi?
Naona unachekesha sana Sulagozi. Wewe unajua kwamba mwenzio kashaolewa. Wewe unazidi kumfuatafuata, unamfuatia nini? Eh?
Mke wa mtu ndo nini? Oh, watu wameolewa na wameolewa tena na wameolewa tena na wameolewa tena. Oh, vikombe vinavunjika sembuse ndoa mwanetu. Sisi tunavunja afu maisha ile tunakinda tunaponda. Wewe unanichukulia mimi tozi wewe. Au unanichukulia mimi le? Mimi mtoto leo nimetoka huko maisha mazuri nimekuja hapa nimedondoka maisha uswazi nimeisha. Oya. Ni kichwa changu kibovu unajua. Afu mimi mlemavu, sio mguu wala mkono, mlemavu wa akili. Mimi damu yangu haiwezi kupotea, haiwezi kupotea hivi hivi hata siku moja. Mwambie shoga yako. Sana kachupi upande. Mwambie shoga yako sana kachupi upande. Mimi nitamnyoosha. Afu hivi tobo tunavichungulia. Mwambie hizi salamu zifike. Mwambie sina maisha mazuri wala mabaya. Nakula nyumbani najisaidia kwa jirani.
Amerudi, hakuna kichobadilika.
Sasa hivi yani kila ninapopita, yani kila ninapoangaza, nitafanyaje mimi kumsaidia pia?
Amerudi,
Kwa sababu Sulagozi huyu ninavyomjua mimi, hakianza mambo yake hayamalizi.
Vipi homeboy? Mbona kichepe kichepe mwanangu, wapi?
Elekea hapa chini, kuna mwanangu naenda kumuona.
Ndio mwanangu Vasha, mimi kila siku nakwambia. Hii mitaa Kiswahili mwanangu. Mimi najua labda umekuanganya watoto washakusangalisha hapo. Vipi mwanetu?
Suragozi. Amani tu. Kama kungekuwa na tatizo lolote nisingeweza kukaa kimya, kwa sababu ulikuwa msaada mara ya kwanza. Nafikiri kila linapotokea tatizo wewe utakuwa ni msaada wangu. Yaani kama kamanda basi wewe uko nyuma yangu. Kwa hiyo amani tu.
Unajua mitaa sio, unajua. Alafu kuna watoto wanajifanya tu wana vichwa vibovu, kumbe hawana vichwa vibovu wala nini. Ndio maana naambia mwanzo wako wananijua mtaa mzima mwanangu. Suragozi, si andafia ushuzi na andafia mavi. Na mama watoto wakizingua mimi nawalaza. Kama mtoto amezingua amekuleta unyongo niambie mwanangu.
Nafikiri hata likinikuta tatizo lingine unaweza kunisaidia.
Basi baridi, mimi naotia skani hapo, kuna mtoto naenda kumcheki hapa, anaitwa Sadam Dadi hapo. Mtoto anazingua zingua one time na ngoja nikamtilie kwanza. Ah, dada kumwangalia malume wewe nini wewe nyoosha wewe. Si mitaa tulee, unajua watu wanatulea.
Alikuwa mwema kitambo, kipindi janza ya mambo ya kukabana kabana. Maisha Sulagozi kambadilisha, akamua kuchenji taifa, kuishi South Africa, South Africa. Lakini toka amerudi TZ, kuna lichokibadilisha, maisha tu yanambadilisha.
Maana kama inaonyesha kabisa ni yani kama hajui chochote kuhusu mtoto au kunihusu mimi. Mbona inaonyesha kabisa kama hajui dalili yoyote kunihusu mimi. Au yeye mwenyewe hajui kama mtoto hawafahamu alisingiziwa.
Asulagozi amerudi, hakuna kilichobadilika.
Mchina, naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba uniambie mdogo wangu yuko wapi. Wewe ni rafiki yako muda mrefu. Aliko kwa tunaweza kukujua. Kuna kumbe unisaidie kwa hili hapa.
Wewe una akili kweli wewe? Wewe una akili? Yaani kichwani mwako una akili kabisa? Nisikilize kwa makini. Mdogo wako sijamfunga kamba mguuni. Umenielewa? Mdogo wako sijamfunga nyororo. Mdogo wako ana familia yake, hana mume wake, ana mtoto. Kwa hiyo huo utumbo unaoniambia hapa, naomba unyamaze. Umenielewa?
Najua wewe ni msiri wako. Wewe ni rafiki yako muda mwingi. Kwa hiyo kokote aliko unaweza kukujua. Kwa hiyo naomba unisaidie, yule ni binadamu.
Yaani wewe usinitafute mwenyewe mdogo wako kwa akili yako, uje uniambie mimi nitafute, si ndio? Siku ingine unaponisimamisha, sitaki kuongea mambo ya kijinga. Mambo ya upuuzi sitaki. Kama unatafuta mdogo wako, mtafute mdogo wako huko, usiniambie mambo ya kijinga kijinga. Umenielewa wewe? Taja ukome siku ingine kunisimamisha.
Ami wako ndo rafiki yako eh? Ushindwe kumala wako kwa vile eh? Nani memadachi?
Shemeji, kwanza samahani kwa kuja nyumbani kwako kwa hasira, ila yote haya aliyataka Pili, na nimekuita hapa mimi na jambo moja tu. Shemeji, hebu niambie, hii siku ya pili Pili sijamtia machoni na sijui hata alipo. Wewe ni rafiki yako, inawezekana unajua alipo. Niambie Pili yuko wapi?
Washa, hivi unataka nikwambiaje? Au unataka nikwambie nini upate kunielewa? Mimi mwenyewe Pili namtafuta simpati. Yaani simpati kwenye simu, simpati hata kama nikienda kwao simpati. Nifanyeje? Ningekuwa najua nishakwambia toka muda. Kama wewe mume wake hujui Pili aliko, mimi je?
Unajua nikwambie kitu? Yule ni mke wangu wa ndoa, tena halali kabisa. Nilipiga goti kuamini kwamba huyu ni mwanamke wangu, na sasa unavyoendelea kunificha, mimi sioni kama kuna faida yoyote. Kumbuka ni kipenzi changu, ni mwanamke ambaye nampenda.
Sasa unavyoendelea kumficha, hauoni kama unanitia katika mashaka? Leo hii mfano nikaulizwa na kaka yake au nikaulizwa na ndugu zake, Pili yuko wapi? Mimi nampa jibu gani?
Mimi sijui. Nikikwambia sijui, jua kwamba mimi sijui. Laiti ningekuwa nalijua, mimi nimeshakwambia toka muda. Kwa sababu mimi mwenyewe rafiki yake ninamtafuta. Unielewa? Najua utajua kwamba yani sijui utafikiria kwamba labda namficha, labda nimemweka sehemu ili mradi kwamba labda hivyo unavyojua wewe, lakini la hasha. Sijui Pili aliko. Nikijua nitakwambia shemeji yangu.
Lakini kuna Waarabu wanasema jicho moja lenye kuona ni bora kuliko masikio mengi yenye kusikia. Endelea kuficha maradhi, kifo kitakuumbua. Wewe endelea tu kunificha. Ila kama yuko kwa Sulagozi ungeniambia tu.
Alikuwa mwema kitambo, kipindi janza ya mambo ya kukabana kabana. Maisha Sulagozi kambadilisha, akamua kuchenye taifa kuishi South Africa, South Africa. Lakini toka amerudi TZ kuna lichokibadilisha, maisha tu yanambadilisha, yeye bado hajabadilika. Kaka Lobali, dada Tanga konani, Yesu Lagozi, Asulagozi amerudi, hakuna kilichobadilika. Amerudi kutoka South Africa, amerudi.
Yo, Sizo Magridi.
Alikuwa mwema kitambo, kipindi janza ya